Tumsifu Kristo Yesu, watu wa Mungu. Kuna wakati unahisi kuchoka, mtu wa Mungu. Unawaza kuchoka unapotizama vile watu wanavyoishi. Katika haya maisha kuna wale watu ambao unawatazamia wakupe mwongozo katika Ukristo wako. Unawatazama kama mfano bora. Ila watu hawa wanapojiingiza katika mambo mengine na kuacha na kuasi neno la Mungu, hakika inakatisha tamaa, hakika inachosha, mtu wa Mungu. Ndiposa siku ya leo nikaja kwako na ujumbe huu. Usimfanye mwanadamu yeyote kiumbe aliye na nyama na mwili mfano wako. Don't make or accept any human being for a role model. Don't. The only person you should look up to as a role model was Christ or is Christ, because Christ is a spirit who took the form of a body, physical body, just to come and live with us, within us, to show us the way to God. Therefore, he is the only way to God. He was given that opportunity by God because he is God. He was with God. Christ is the Word, and the Word was with God. Through the Word, everything was made. Therefore, having Christ as a role model guarantees you success. But having a human being, a person with a body, blood, and flesh as a role model, you are guaranteed with fail. There is no success having any human being as a role model. Do you know why? Because of the human nature. Our human nature does not allow us to be consistent. There is a time when we change. There might be, out of 100%, there might be only 1% that which cannot change, but 99.9% will change. People change. But inauma sana wakati yule unayemtazamia unamuona akizama ama akizamisha meli ama akizama ukitizama, kwamba yale aliyokuwa akiyakemea akiyakana akaanza kuyafanya tena. Therefore, mtu wa Mungu, usimtazamie binadamu yoyote kama mfano wako. Mfano wako bora ni Kristo Yesu. Chukua ujumbe kutoka kwa mjumbe, wala usiyachukue maisha ya mjumbe yakawa ujumbe. Kwa maana wajumbe wengi hupoteza njia ya Mungu na kujifanya wenye ujumbe, kujifanya Mungu. Inakatisha tamaa. Unapotizama unaona dunia imeshamiri dhambi. Unapotazama dunia, shetani amewanasa binadamu kupitia mahitaji yao. Shetani amewanasa kupitia vile ambavyo wanavihitaji kwa sababu ya shida zao. Ewe mwanadamu, ni nini kinakupa uhakika gani kwamba ukiwa na Mungu utakosa, ukimtafuta Mungu zaidi utakosa hivyo vitu ambavyo unavihitaji? Mfalme Suleimani alimuomba Mungu hekima. Mungu akampa mali, akamuongeza mali. Mali ni vitu vya dunia ambavyo utaongezewa tu. Wala usihangaike, usipoteze nafsi yako kwa kuhangaikia hivi, kwa maana siku moja vitafika mwisho. Inachukiza, inachoma roho wakati wale ambao ulikuwa unawatazamia kwa macho yako ya kawaida unaona wakizama kwa kufanya yale ambayo walikuwa wanayakataa.
yale walikuwa wakihubiri kuyahusu, wameyarejelea, wanayatenda. Hivi unakuta Wakristo nao tumerudi kutenda zile dhambi ambazo tulitubu tukaachana nazo. Tumeyarudia yale yale maisha tuliyoyakataa wenyewe. Watu wa Mungu, tusikate tamaa, tumweke Kristo kama mfano bora, kama role model wetu, na hatutakata tamaa. Usikate tamaa, ewe mtu wa Mungu. Tuamini katika Mungu atupaye uzima na uhai. Mbarikiwe.